Hamjambo tena. Mimi nimekuja kuconfirm vile ambavyo Mheshimiwa Pato anasema, Your Excellency, ni kweli. Hata mimi nilikuwa nyuma yako Kasarani siku ya kuapishwa, na nilikuwa row ya tatu, na mimi nilipokuwa nikiangalia, haukupewa jembe, ulipewa kisu. Si namna hiyo? Hakupewa nini? Alipewa nini? Na ukainua vizuri na ukasema uko tayari kulinda Wakenya na mali yao. Sasa tunataka huyu mzee, na unajua Waswahili wanasema ukisikia mbwa anabweka, wachana na hiyo mbwa, tafuta mwenye umbwa ni nani? Mwenye umbwa ni nani? Sasa hiyo kisu ulipewa, na si ya kukatakata watu ovyo ovyo, ulipewa ulinde wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Huyu mzee wa kitendawili na huyu mmoja Uhuru Muigai Kenyatta, mtu ya pesa ya kuleta pesa ili vurugu iletwe, waambiwe sasa chuma chao ki motoni. Mambo ya kuua watoto wa watu, mambo ya kuchoma magari ya watu, mambo ya kuua maafisa wa polisi, hiyo itaisha. Na hata nyinyi maafisa wa polisi mufanye kazi, watu wakikuja na mawe murudishe kabisa mahali wametoka, msiogope kabisa. Na nyinyi wananchi hapa, nimesikia kuna watu wanataka kuleta fujo hapa, muwatoe mbio kama gari ya miraa, si namna hiyo? Ati mtafanya nini? Na huko Nairobi tutaenda, na Mombasa nimeona wameanza hiyo bangi, tutaenda kuzuia hiyo bangi huko na tutanyorosha hii nchi. Mupatie rais wa Jamhuri ya Kenya nafasi ya kufanya kazi yake. Miaka 5 ikiisha, kama hajafanya kazi, nyinyi ndio wadosi, si ndio? Lakini sio mtu ambaye kutoka mimi nizaliwe mpaka saa hii analia yeye anaibiwa kila siku. Jamani, hata mimi mtoto mdogo nimeingia kwa siasa, nimeshinda mara mbili. Wewe kila siku ni kuibiwa, na ukitaka ukatiwe nusu mkate mpaka mtoto wa mtu auawe. Safari hii chukua mtoto yako ya Uhuru Kenyatta uwalete barabarani, tupambane nao mundu kwa mundu.
Mo Radio 88.2 FM. WeAreInCharge.